Tunaye seneta hapa, seneta wa Kiambu, tunamuitanga the miracle senator, Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, karibu sana, usalimie makazi bwana. Hi cousins. Asante sana.
Hey, hey. Kitui hoye! Kitui hoye! Acha nikuwe wa kwanza kusoma protocol vile inatakikana. Your Excellency, the Governor of Kitui, Enoch Wambua, viongozi wengine wote na maseneta na watu wa Kitui. Mimi nasimama hapa, naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta wa Kiambu kuchaguliwa na watu karibu 600,000, 600,000. Na nimefika hapa sababu huyu kiongozi rafiki yangu sana. Na unajua leo ni tarehe 9 mwezi wa 8, miaka 3 kama leo tulifanya makosa sana. Nimekuja kusema pole. Siku kama ya leo sisi wale watu wa mlima pande ile ingine tulipiga kura tukapatia Kasongo haki ya nani? Na ndio maana leo tunalia kila siku, lakini tulikuwa tumemwamini tu. Akiongea alikuwa anaonekana ni kama anasema ukweli, lakini sisi tulisahau kuangalia red flag. Red flag moja ilikuwa wheelbarrow. Alikuwa amesema atatuweka kwa wheelbarrow tutoke bottom tuende up. Sasa ukiangalia wheelbarrow inaendaje enda juu? Akapitia kwa kanisa na Biblia. Na sababu sisi ni watu ambao tunapenda Mungu, tukasema haki ya nani? Huyu ni nduguye Yesu, tutapatia yeye kura. Lakini baadaye tunalia. Lakini kufanya makosa si kosa. Kosa ni kufanya nini? Ati kosa ni kufanya nini? Na ndio maana tumeshikana, na ndio maana nimefika hapa, sababu huyu ndugu yangu aliniambia leo anatangaza anasimama gavana, na mimi nikasema ningetaka niwe hapo, na nikikuwa hapo, sababu najua atakuwa gavana, ndio nikitembea huku wasinisahau. Si mambo ndio hayo? Hata mimi mkazi wa Kitui ni vile sijawaita. Mimi hapa Katutu hapo niko hapo hapo. Zimeona mimi ni wa Kitui. So nitafurahi kuwa na gavana yangu hapo. Ni vile siwezi leta kura. Unajua nilihitaji kule Kiambu. Ningeileta hapa. Ati nilete. Ikuje. Hi cousins. Hi cousins. Unajua Ukambani imekuwa Mount Kenya South. Si mambo ndio hayo? Na raundi hii tumeshikana. Tumeshikana na tunaheshimu Kalonzo Musyoka. Tunashikana na tunaheshimu Riggy G. Na tuwaambia washikane wote wawili na wasiachane. Mimi kazi yangu sababu nawafuata hapo nyuma, huwa nabeba blue. Nikiona wanaenda kuachana naongezea wakae karibu. Sababu hawa wanaume wawili ni wanaume wa kusema ukweli. Wachana na seneta rafiki yetu huyo ameshughulikiwa, acha hata simjibu. Yake ameshughulikiwa hiyo. Si ndio? Sababu hawezi kuja mkutano makazi ni wamejaa, alafu ongea ubaya kazini yao. Hata nyinyi ni watu wa heshima, amemaliza. Watu wa Kitui nyinyi ni wa heshima, amemaliza. Sababu huwezi sema ati Rigathi ni muongo. Ai, the truthful man. Mtu wa kuongea ukweli. Alituambia Kasongo wako na mapolisi ambao wanahangaisha watu. Tumewaona hatujawaona? Riggy G alituambia Kasongo anafanya biashara na watu kule Sudani na Somali na anafanya na wahalifu. Tumesikia hatujasikia? Alafu tunaambiwa nini hapa? Mtu asiguze Rigathi Gachagua. Mtu asiguze Kalonzo Musyoka. Mimi sitaongea sana, lakini nataka kuwapatia, mimi kama Senator Enoch nilikuwa mtangazaji. Nilikuwa nasoma news pale Kameme FM. Wenye walikuwa nasikia lugha tulikuwa tunaisoma. Nilikuwa nasema, najua utasikia hii lugha. Ni mohoro ugithomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Na sababu nilikuwa mtangazaji, wacha nimalizie na stori moja. Pale kwetu kijijini kulikuwa na mwanaume tajiri sana. Alikuwa na mbuzi mingi, mahospitali mengi na mashule mengi. Na kila wakati akizunguka huko kwa kijiji yetu, alikuwa anasema ukigonjeka, wewe enda hospitali yangu nitalipa bill. Wewe ukienda hospitali, hakuwa analipa bill, alikuwa anatuacha tukifanya harambee. Lakini ukikufa, anakuja analipa hiyo bill na anatoa shilingi milioni 2. Huyo mzee kule kijijini mwetu alisema shule watoto watasoma shule zake. Lakini ukienda kule kwa shule yake, watoto wanafukuzwa shule, sijui hakuna capitation. Yule mzee kule kwa kijiji alikuwa na ng'ombe mingi sana. Akiona umeangalia ng'ombe yake kidogo hivi, anakutumia vijana wanapiga wewe. Yule mzee kwa ile kijiji yetu akikuja angalia nyumba yako hivi, anakwambia hii nyumba yako sio mzuri, wewe jenga ingine. Anakulazimisha utoe pesa akujengee. Alafu akimaliza kukujengea anakuuzia. Huyo tajiri kule kwetu kijijini, huyo alikuwa amezungukwa na watu wengine hapo wa kijiji yetu tu, watu watatu wanne wanaenda kuishi kwake kila wakati. Tukawauliza, mnafanya nini kule na huku huyu mtu anaharibu kijiji yetu? Wanasema naenda kuwatafutia kitu, na wakienda wapate kitu kidogo, kabla watupatie, tulikuwa tunawaimbia kwanza, wanatupatia 64 shillings. Kule kijijini hiyo hiyo, huyo tajiri huyo alikuwa anachukia watoto. Wakati watoto wanapita hivi na hawamwimbii, hawamshangilii, anasema wapigwe risasi kwa mguu. Huyo tajiri huyo mnamuona huyo. Hiyo story yangu inaitwa The Parable of Kasongo. Huyo ni Kasongo haki ya nani? Na alisema 2027 anataka kura yetu. Sisi kama ni kule kwetu nyumbani tunasemanga ile ile unasema ile mbaya wewe ugathurwo ni nyina nwanyita. Lakini sio watu wa Kitui, sio watu wa Ukambani, sio watu wa Mount Kenya, sio watu wa Kenya mzima. Si mambo ndio hayo? Na hiyo mambo yote ambayo nimesema inatufanyikia sisi wote. Sio kusema tu ni watu wa pande moja, sisi wote. Si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nikimalizia, ndio nikienda kule Kiambu, na Kiambu tumeamua, na unajua Kiambu tunakuanga na 1.2 million votes. Na hizo kura yote haki ya nani? Kasongo atapata ile moja ambayo imeharibika. Unaona, labda moja ile imeharibika. Na kwa hivyo sababu itakuwa imeharibika, hata hiyo sio yake. Kwa hivyo Kiambu anapata 0. Hapa Kitui anapata ngapi? Hapa Kitui anapata ngapi? Harambee! Ai, mimi siwaoni vizuri. Ukisema one time unachukua kidole juu. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mwizi, adui wa Gen Z, wewe unaua watu. Haki ya nani utaenda nyumbani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tukiendelea tusikilize